Hapa? Umewahi enda kuomba, unasikia mwili wako ni mnyonge, you don't have energy. Lakini unajirelease kwake Mungu. Unaenda unaanza kuomba. You are planning to pray for 30 minutes, only to realize 3 hours later. Oh, hallelujah. Say, I receive in the name of Jesus. Only to realize 3 hours later. Ndio unasema amen. What is that? Sufficient grace. Glory be to God. The grace that is abundance, the grace that is enough for you. Glory be to God. Kwa hivyo, hatuombangi saa zingine kwa maana mwili wetu unataka. Hatutoangi kwa sababu pesa ni mingi. But we are sufficiently helped. Glory be to God. By God. The grace of God gives us a push. Gives us easiness. Gives us the ability. Bwana asifiwe sana. Servants of God, let's learn to rely upon the grace of God to build our capacity up. Amen. Kama kuna kitu ambacho kitafanya utoke kwa utoto, uingie mahali ambapo unaweza kuelewa mambo ya kiroho na kusonga na kutegemewa hadi kwa kazi kubwa ya Mungu, ni vizuri ujifunze kurely upon the grace of God. Ni vizuri ujue ya kwamba neema ya Mungu iko pale ndio uweze kuitumia. Na uzuri wa neema ya Mungu is freely given. Unapaswa tu wewe utune. Amen. You tune him. Niko hapa Mungu. Not that we are sufficient in ourselves. Sometimes we are so tired to pray. Our bodies doesn't like. Sometimes the flesh does not accept prayer. Oh my God. Nyama haipendi maombi. Na kama za kwako wewe zinapenda, tafadhali unaweza tu ukatuchangia. Maana itakuwa rahisi. Mimi niko natumia tudogo tule niko nazo za nikiwa namtumikia Mungu. Lakini mimi si eti sijawahi penda maombi. Ninaombanga tu kwa sababu sasa inafaa. Na inabidi, si eti napenda. Mimi sijawahi jipata naenda tu kwa maombi, eti naingia kwa room, kwa prayer room nikiimba shangwe yale. Hakuna kucheka. The moment you know you are going for prayer, that is the hardest decision. Ukiimagine kwanza kuanza kufunga macho ahi. Uondoke hizi vitu mingi hizi ambazo ni sele za bure. Ha, mwili hupendi vitu kama hizo. Hupendi. But because of grace. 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 Oh my God, grace. You meet yourself so much loving God. Bwana asifiwe. So much praying. Say hallelujah. Ni vizuri ujue. Hapa Biblia inasema not that we are sufficient in ourselves. We are not sufficient. But by the grace of God. Bwana asifiwe sana. To claim that is coming from us, but our sufficiency is from God. Yeye ndiye anatusaidia. Yeye ndiye anaweza kukusaidia. Yeye ndiye anakusaidia, anakupatia neema ya kupata ufunuo ya kwamba maombi ni mazuri, ya kwamba kwenda kanisa ni kuzuri, ni neema. Glory be to God. Tulikuwa na kesha pale Lare Friday ya Lare Pastors Fellowship na wengine wengi. Kesha ilikuwa kubwa, watu walikuja wote. We were preparing for the coming of the man of God Archbishop anakuja kule Meru. Na leo asubuhi nakumbuka hiyo masaa ya kuomba ilipofika, unajua tukuja tukafika a bit late na tulikuwa tumechoka. So asubuhi ikifika mahali pa kuomba, apostle nakumbuka akitoka kwa kitanda ananiambia hi. Nilisikia tu akisema hi na nikajua he just want to tell me something. Nisikia tu akisema hi. Mimi nikanyamaza tu nikangoja anjijazie. Alafu akaniambia hi, nakwambia mimi vile nasikia. Akasema lakini tu inabidi.
Akaniambia inabidi. Na mimi nikamwambia hey apostle, inabidi. Sasa aliamka ni kama hataki, na mimi naamka ni kama sitaki. Oh God, now nani ataomba? Hii masaa mawili matatu yako hapa, mtu at least angeondoa jam ya usingizi. Glory be to God. But now back in your mind, when you remember the way people are waiting for you. Ukikumbuka vile ambavyo unaweza ongea ngazi na confusion mbele ya watu, unasema afadhali usingizi ukae. But now the only thing can give you a push there is relying upon God's grace. The body doesn't correspond. Nothing. Mwili utaki. Okay, roho inataka na uko na understanding ya what prayer can do, but the body, the flesh, mwili hautaki. Oh, the grace of God. Bwana asifiwe sana. We rely upon the grace of God. Bwana asifiwe sana. And then he left to a place of prayer. Bwana asifiwe sana. He left to a place of prayer. I was left to my place of prayer. Bwana asifiwe. And then he came back after 3 hours anakuja niambia, ai leo I don't know even what, I cannot even understand myself. Na nimechoka. Nilikuwa karibu nimpatie pointi ya kwamba wale wanakataanga kanisa wao wanasikia hivyo and then wana agree. Kuondokea. Learn to look upon the Lord. The grace of God is sufficient. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu inakuja inakupatia energy. Ndio maana ninakuambia it's not all about self strength. It's about being strong in grace. Bwana asifiwe sana. Unapata nguvu katika neema. Lakini hii energy ya mwili hii hapana. Na hauwezi kusema mtu anasikia hivyo ni kwa sababu eti haujakula. Hata vitamins uko nazo, proteins uko nazo. Mambo ya hii food hii ya kawaida uko nayo. Glory be to God. Lakini unafika mahali unasikia hapana. So wale watu ambao wanapeana excuses za kutoomba, servants of God, utaishi ukiwa mtoto milele. Glory be to God. Ni vizuri ukubaliane na neema ya Mungu. Neema ya Mungu inaweza ikakusaidia. Neema ya Mungu inaweza ikakuinua kiwango. Neema ya Mungu inaweza kukuwekea tabia. Neema ya Mungu inaweza kukupatia uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo haungeaminia. Glory be to the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen and amen. Wakati kwa tunakuja tukisafiri, mimi kama kuna kitu sikuwa nataka kukumbuka, yani kuwa nakumbuka leo najisaulisha. Because I was there to imagine kesho pia. Ha? Bwana asifiwe. But the grace of God. The grace of God is sufficient. By the grace you can go to church. By the grace you can give. By the grace you can dominate in a place. By the grace you can pray. By the grace you can do many things. Bwana asifiwe. Kwa sababu grace ina supply energy. Amen and amen. Second Corinthians chapter 12 verse 9. Oh, the grace of God is made sufficient to us. Second Corinthians chapter 12 verse 9. But the Lord said, my grace is all you need. Say, I need the grace of God. Say, I need the grace of God. Bwana asifiwe sana. You need the grace of God. But the Lord said, by grace is all you need. Aha. Holy, when you are weak, can everything be done completely by my power? When you are weak. Glory be to God. Are you getting it?
Wakati unasikia hakuna kitu unataka. Bwana asifiwe. Usikie kusoma neno, usikie kuongea in tongues, usikie kuongea na brethren, usikie kila kitu tu unasikia ni kukula na kupost. Wakati kama hiyo, when you are very weak, maana hapo sasa hiyo ni weakness. Glory be to God. You need the grace of God. Praise the name of the Lord. The Bible says, so, aha, that completed by my power. So I will gladly boast about my weaknesses. Then Christ's power can stay in me. Oh God. By the grace of God, you can give a testimony. Bwana asifiwe sana. By the grace of God, you can testify of the help of God. You can testify by the grace of God. Hallelujah. Na hakuna kitu kizuri. Hata wakati unasema about how weak you are, but how empowered you are by the grace. Bwana asifiwe. Maana kupitia hiyo unasaidia watu ya kujua ya kwamba mtu yeyote anaweza shindwa, lakini kuna kile kitu ambacho kinatupatianga uniformity. What is this? The grace of God. The grace of God. Hallelujah. The grace of God. So ni kumaanisha hakuna mtu ambaye anapaswa aseme nimeshindwa. Sisi wote tumepatiwa neema, na hii neema hatulipii. So labda wewe ukose kuitumia, lakini ukitaka kuitumia, Mungu hako pale kukusaidia. Glory be to God. Philippians chapter 4 verse 13. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. I can do all things because of Christ who strengthens me. Read it again. I can do all things because of Christ who strengthens me. Ninaweza kufanya jambo lolote lile kwa nguvu yako. Situongee kwa nguvu zako, kwa kukula githeri ama ni kukula omena na ugali, eh? Ni kukula ng'ombe. Unajua kuna chakula ilikuwanga inaitwa ng'ombe hadi sahi ama sahi ama hata sahi iko. Ah? Niko kukula hiyo ng'ombe. Tua ng'ombe. Wewe acha ni hiyo ng'ombe. Ni chakula ambacho kimewekwa kigi. Kamokimo, mbaazi, maharagwe, mchele, chapati, sausage, samosa. Yaani unakula hadi tumbo inasikia, oh God, this is terrible for me now. Eh? Now, is it through ng'ombe? No. The Bible says, through Jesus Christ who does what? Who strengthens me. It is through Jesus who gives you strength. Bwana asifiwe sana. Yeah. Si kupitia chakula vizito vizito. Ni kupitia, ni kumaanisha unaweza kula na usiweze kuomba. Bwana asifiwe. Unaweza kukunywa hadi vizuri na ukose kumtumikia Mungu. Lakini kupitia yeye Yesu Kristo tutiaye nguvu, we can do all things. We can pray. We can worship the King of Kings. We can live a righteous life. We can live a giving life. We can live a loving life. We can live a caring life. Glory be to the Lord Jesus. We can live a bearing life also. Kuna watu ambao pia, you see, hata kumbea mambo zingine zinahitaji kustrengtheniwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. I have strength for all things. Read with me. I have strength for all things in Christ, who empowers me. I am ready for anything and equal to anything. Through him who infuses inner strength in me. I am self-sufficient in Christ Jesus. Huh? Christ sufficiency. Christ, you can do anything. You can do anything. You can buy a plot in the city. You can open a big business. You can start your own company.
Say amen to that. You can give in millions. Oh my God. You can marry and get married well through Christ's sufficient grace. You can do all this. So there is nothing you can't do through the grace of God. By the grace of God. Bwana asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, hakuna lililo ngumu kwa neema. Kwa jina la Yesu. Sema nitaomba kwa neema, nitatoa kwa neema, nitaendesha gari kwa neema, nitafungua kazi kubwa kwa neema, maisha yangu yatasonga kwa neema, nitajinyima chakula niombe kwa neema. Bwana asifiwe. By grace you live a righteous life. Oh yeah. Oh yes. Glory be to the Lord. Unaenda unafanya kazi mahali ambapo Yesu hatajwi, lakini kupitia neema bado unasimama as a Christian. Amen. Unapitia kwa moto, lakini kwa neema unasimama. He? Bwana asifiwe sana. Nina ushuhuda.
Ni mwaminifu.
Ehe.
Nina ushuhuda maarufu we chemi chemi ya uzima.
Ehe.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu.
Ehe. Exactly.
Nina ushuhuda zaharumu we chemi chemi.
Si mara ya kwanza kutolewa katika magumu. Glory be to God. Si mara ya kwanza kusaidiwa na yeye kuomba. So kama alikusaidia, anaweza kukusaidia tena. You also have a testimony of what grace can do. Receive the ability to build your capacity by relying upon the grace of God. Katika jina la Yesu Kristo. Listen to me, my sister, my brother. Kama kiwango chako cha kiroho kitainuka, ni vizuri ujue neema ni muhimu. You must acknowledge the grace of God. Bwana asifiwe. You must. Acknowledging the grace is a must. Hiyo ni lazima. Kwa maana vitu vingi mwanadamu kwa uwezo wake hawezi kufanya. Kwa hekima zake hawezi kufanya. Lakini kwa neema unaweza ukafanya. Tutafanya crusade kubwa katika mji huu kwa neema. Tutajaza mastadium katika mji huu kwa neema. Tutazunguka Kenya mzima kwa neema. Glory be to God. Kuzunguka kuhubiri neno la Mungu haihitaji nguvu na hekima pekee ya mwanadamu. Inahitaji neema. Bwana asifiwe sana. Inahitaji neema. Na ni vizuri tujifunze kumtegemea Mungu. Sema kwa jina la Yesu, nitategemea neema ya Mungu kwa maisha yangu. Write this down. Greater reliance on God's grace, greater reliance on God's grace leads to greater capacity to serve Him. Greater reliance on God's grace leads to greater capacity to serve Him. Vile ambavyo utamtegemea Mungu kwa njia kubwa, Bwana asifiwe sana, ndivyo atakavyoongeza kiwango chako cha kumtumikia. Thank you, Holy Spirit. The next principle for building capacity is involve the Holy Spirit. Now, the Holy Spirit is a game changer. A game changer. A game changer. Oh God. He involves the Holy Spirit. The Holy Spirit empowers believers to fulfill God's calling.
Thank you, Holy Spirit. The Holy Spirit empowers believers to fulfill God's calling. It empowers believers to fulfill God's calling. If you want to build your capacity, unataka kiwango chako cha kiroho kiinuke, basi husisha Roho wa Mungu kwa mambo unayoyafanya. Holy Spirit is a game changer. A game changer. If you just want to serve God to higher levels, spiritually, physically, then involve the Holy Spirit. Don't sing without the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Don't sing without the Holy Spirit. Ni vizuri umusikize vizuri. Involve him in your singing. Involve him as you prepare for messages to minister. Involve him in your family. As you are ready to marry, involve the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Kwa maana unaweza oa na uoe shimo. Glory be to God. Na hiyo ni mbaya. Involve him in everything. Praise the name of the Lord. Unajua kuna watu wanajigamba vile ambavyo wao wanajuanga kuchagua. Siku moja unaweza chagua, uchague kitu ukifikiria ni kitu kizuri umechagua, upeleke paka nyumbani, paka. Yes. Glory be to God. Involve the Holy Spirit. Involve the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit regularly. Usikuwe yule mtu ambaye anasema alijazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu the year 2010. Bwana asifiwe. Yearn for the refreshment of the Holy Spirit continually. Allow him fill you every morning. Roho Mtakatifu wa Mungu hana shida ya kukujaza kila siku. Hana shida ya kukujaza kila wakati. Jazwa Roho, muinvolve kwa kila kitu. Ajaze roho yako, muinvolve kwa roho yako, muinvolve kwa kazi zako, muinvolve kwa familia, kwa decisions za, in everything. Involve the Holy Spirit. He empowers the believers to fulfill their calling. Kama unataka mwito wako uimarike, Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye atabadilisha, ndiye ataleta kubadilika. Kama hautaki kuimba kama jana, praise the name of the Lord. Kama hautaki kuimba kama last year, then involve the Holy Spirit. Amen and amen. Ni vile siwezi kukumbuka maana hiyo sifa huyu najua hawezi kukasirika, lakini ni vile siwezi kukumbuka kuna time moja alituongoza wimbo church na kule Meru. Mimi hata sijui aliimbanga wimbo inakaa aje. Ha? Unaweza ikumbuka sana ile wimbo uliimbanga? Hiyo wimbo hata sijui aliitoa wapi. Ha? Uzuri wake yeye akasiriki. Hata nikienda nyumbani nilimuuliza Sifa, na ni nini ile by the way uliimba? And then he told us, nakumbuka hata Ndadidi aliambia Mora, kamwambia mimi dad, by the way hata mi I don't understand. Sielewi. Glory be to God. So hizi vitu ambazo ninaongea, you must master them. Is it not true? Wewe umelead hapa. Si unajua ni vizuri ukuwe randa. Sasa kuja hapa uimbe nyimbo ambazo uliwahi kuimba za kitambo. Shetani tu anakuwekea hapa tu, ni anakuja tu anakufunga. Aha. You realize what you are singing is nothing. Na sisi kwa maana kanisa nayo lazima tuheshimu mwenye kutuongoza na tumuencourage. Na sisi tukaendelea tu kuimba na yeye hata tontu akicheza keyboard hapo. Lakini sasa mimi nilikuwa najiuliza nani nini hili sasa tunaimba hapo, tunaimba nini? Thank you so much, son. Glory be to God. He involved the Holy Spirit. Unaweza kuimba uimbe kama jana. Yeah? Nikisema kama jana unaweza imba juzi. Nyimbo za, yani nyimbo ambazo hazina nyimbo hatari. Glory be to God.
Na ni rahisi sana mtu akikosea hivyo wewe ucheke, and you are not doing anything to build yourself. Ni rahisi sana. Mimi hata sikuona, nilikuwa naona tu ikiwa, hey, this are fun. What is he singing now? Hata imetoka wapi kwa akili yake? Na pengine akitaka kujirudia hiyo vizuri, labda kuna vile hakuchange. Poa. Glory be to God. Say in the name of Jesus, Holy Spirit, fill me. Yes. Hallelujah. Wacha Roho Mtakatifu wa Mungu hakue. Brethren, don't allow yourself to remain dry. Whenever you are set to be filled with the Holy Spirit, He is there. Bwana asifiwe. Ninasema kwanza pia hata kama utamuinvolve, ujazwe, ukae ukijazwa. Kwa maana hauwezi pia kumuinvolve roho ambaye hayuko ndani yako. Hauwezi kusema ya kwamba come Holy Spirit and help me here and he is not in you. Glory be to the Lord. Wakati unatoka asubuhi kwa kazi, ni vizuri unauliza Roho Mtakatifu wa Mungu, ni direction gani ambayo nafaa nini nafaa nifanye leo? It is possible hata tu ni uamke na usikie Roho wa Mungu akikwambia ile kiti ambacho unakalianga leo usikalie. Please don't ignore that small whisper of the Holy Spirit can change everything about you that day. Hallelujah. Hiyo tu, that is small, inakaa ka small whisper. Inakaa tu ka sauti kadogo like toa hii kiti kalia hii. Wewe unaweza kuona kama hiyo ni mchezo, lakini inaweza kuwa ile ndumba ilikuwa imewekwa hapo ingeharibu maisha yako yote. Lakini kupitia kutii Roho Mtakatifu wa Mungu, oh my God, unajipata umenasuliwa kwa mitego ya kishetani ambayo ingekuteka the rest of your life. Grace to walk with the Holy Spirit in the mighty name of Jesus Christ. Ni vizuri. Hallelujah. Mimi nakumbuka kuna siku moja, thank you son. Kuna siku moja tulikuwa tumetoka, kuna siku moja tulikuwa na ni vizuri una master. Kuna one day tulikuwa tumetoka Meru. And then that day we were just like, leo tusirudi Nairobi. Tusirudi Nairobi. Tuling'ang'ana sana. Something that was like God was really speaking to us. Nasikia tusirudi, ama wacha tu tukae, wacha tu, but sijui what happened, tukajipata tumeamua sisi turudi. Wakati tuliporudi tukafika mahali kwa barabara, gari ikapata inaitwa aje, inaitwa bust. Tire ikabust. Do you know ilibidi tulale kwa barabara for many hours hadi kesho yake 11 ndio tulikuwa tunatoka kwenye tulikuwa tunalala, mpaka nikasema, he, ingekuwa tuliamua kufuata the conviction ambayo tulikuwa tukisikia ndani yetu, hatungekuja kujitandika hapa kwa barabara kwa gari tumelala the whole night. Glory be to God. Kuna vitu zingine unaweza kuignore na zikucost. Sasa nilikuwa najiuliza, Mungu ni mwema, ametunasua na tumelala kwa barabara. Na basi, na ingekuwa hata ni kitu kingine kibaya, pengine hata umepatana na wakora na pengine hata wamesucceed kukutoa. Ni vizuri kuinvolve Roho Mtakatifu wa Mungu. Sema amen. Don't ignore the working of the Holy Spirit in your life. Don't ignore him. Let's not ignore his voice. Let's not ignore his convictions. Glory be to the Lord. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, tafadhali, this is your best day to be filled of the Holy Spirit. Usikubali. Kuna watu wanaonanga mtu akiongea tongues, wanaona ni kama huyu mtu amechanganyikiwa. I'm telling you, sometimes when we are filled, okay, wakati tunaanza kuongea tongues, saa zingine ni stubborn battles unaondoa kwa barabara yako. Ni kifo saa zingine unaondoa kwa barabara yako. Ni magonjwa unaondoa kwa barabara yako. Bwana asifiwe. Ni umaskini unafukuza kwa barabara yako. Don't ignore the Holy Spirit. Involve him. Love him.
Amen and amen. Na wale watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, tafadhali tumia Roho aliyejaa ndani yako. Glory be to the Lord. Na wale nao hawajajazwa, usiwahi chekelea mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, because actually huyo mtu ni better kuliko wewe hujajazwa. Kuna vitu mingi ambavyo yeye anaweza kuovercome ambazo wewe hauwezi kuovercome. Vitu kama kusikia sauti ya Mungu kwa urahisi, kuongozwa na kuelekezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kwa urahisi, such things we must pay attention. Galatians chapter 5 verse 16. Galatians 5:16. That's the last scripture for now. Thank you, Holy Spirit. Galatians chapter 5 verse 16. Let's read the word of God. I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. We read again. I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. One more time. Uh-huh. Yes. Yes. Walk in the Spirit. Tembea ndani ya Roho. Yeah? Tembea ndani ya Roho. Na kuna tofauti ya kutembea ndani ya Roho na kutembea kwa Roho, si ndio? Kutembea ndani ya Roho ni kumaanisha utembee kulingana na vile Roho Mtakatifu wa Mungu anakuongoza. Amen. Hubebwe na sauti ya Mungu ambayo unafanya ikuwe Roho Mtakatifu wa Mungu anakubaliana nayo. Biashara ambayo unayoifanya iwe kabisa umeelekezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengi sana huwa wanabarikiwa na Mungu, wanafungua hadi biashara. Unafungua ya nguo, unaifanya miezi mitatu, unafungua ya duka ya chakula, unaifanya miezi mitatu, unawacha, unaanza tena pale, unaenda unaanza kulima chakula cha shamba. Hiyo season ikiisha unawacha kidogo kidogo, unafungua shule, unasomesha taa mbili, unawacha, unafunga kidogo. Huyu mtu kile kitu ambacho anakosa hapa ni roho. Maana mtu ambaye sasa ni kama hii kanisa, kama mtu hatatembea ndani ya roho, saa hii apostle angekuwa amebadilisha na jina karibu 10. It is possible. Huh? Unafika mahali unasikia kama kuita Holy Spirit Center ndo itafanya kila mtu ambaye akikuja atajazwa na Roho wa Mungu. Anafika mahali tena anaita Faith Church, anaona kama imani imekosekana, akiita faith watu ndio watapata faith. Glory be to God. Anafika tena anaita Jesus sijui what bedroom, anafikia pengine akiita hivyo ndio. I'm telling you the truth. If you're not walking in his spirit, you can do all manner of confusions. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo wengi pia walivyo katika maisha ya kawaida. Uliza mwenzako, hiyo biashara.